Yes, kama kawaida kila Septemba Apple hupanda kwenye stage na kutambulisha simu yao mpya. Na of course tayari imetambulisha simu yao mpya ambayo ni iPhone 13, 13 mini, 13 Pro na Pro Max. Ila ajabu ni kwamba mpaka sasa Apple bado hawajasema kuwa hizi simu zitakuwa na battery yenye milliamp hour ngapi. Wamesema tu ya kwamba iPhone 13 mini inakaa na chaji kwa saa 1.5 zaidi ya iPhone 12 mini, na iPhone 13 inakaa na chaji kwa saa 2.5 zaidi ya iPhone 12, huku 13 Pro inakaa na chaji kwa saa 1.5 zaidi ya 12 Pro, na iPhone 13 Pro Max inakaa na chaji kwa saa 2.5 zaidi ya iPhone 12 Pro Max. Ila bado hawajasema battery ina milliamp hour ngapi. Bana, karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Mimi ndo number 1 Tanzania tech guy, naipeperusha bendera ya technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, karibu sana. Leo nakuambia kuhusiana na introduction ya hizi simu mpya kutoka Apple kwa maana ya iPhone 13. Bana, karibu sana. iPhone 13 bana, ipo 13 na 13 mini pamoja na 13 Pro na 13 Pro Max. Ila kwenye upande wa 13 na 13 mini zinapatikana katika rangi tano. Ipo ambayo ni pink, blue, midnight, satellite na product red. Zote hizi zikiwa na display ambayo ni Super Retina XDR ambayo ina support Dolby Vision pamoja na HDR 10, na ni simu ambazo zimewekewa chip yenye nguvu sana, chip ya A15 Bionic, na GPU yake ni GPU ambayo ni kubwa sana, imewekewa GPU ya 4 core. Yani simu ukitumia kwa ajili ya kucheza game ama kama unaangalia video unaenjoy ile graphic yake ambayo ipo katika kioo, kwa sababu imewekewa GPU ambayo inajimudu kweli. Just imagine GPU ya 4 core, maana yake ni kwamba ina uwezo mkubwa sana. Na ni simu ambazo zina kamera mbili, ni kama vile tu kama iPhone 12 na 12 mini. Ila sasa tofauti ambayo ipo ukiangalia katika ile sehemu ya kamera bumper, kwenye 12 na 12 mini kamera zake zimekaa kwa kufuatana, ila sasa kwenye 13 na 13 mini kamera zake zimekaa kwenye ile kamera bumper zimekaa kwenye kona, moja imekaa juu kushoto, nyingine imekaa chini kulia. Kwa hiyo zijakaa kwa kufuatana kama kwenye 12. Ila sasa zina wide pia na ultra wide. Wide ikiwa na megapixels 12 yenye aperture ya 1.6 pamoja na focal length ya milimita 26, na upande wa ultra wide ina megapixels 12 pia, ila aperture ni 2.4. Maana yake ni kwamba kamera ya wide inafunguka zaidi kuliko ultra wide. Lakini sasa kamera ya ultra wide yenyewe ina focal length ya milimita 13. Uzuri sasa wa kamera ya iPhone 13 na 13 mini bwana, ni kamera ambazo zinakupa uwezo wa kupiga picha nzuri hata kama unapiga picha sehemu yenye kiza. Yaani ukichukua hii simu sehemu yenye kiza ukawa unapiga picha bado unaendelea kupata picha nzuri zaidi. Ila kikubwa ambacho wamekifanya Apple katika hizi simu bwana, kwenye upande wa kamera ukiwa unachukua video, umewekewa mode inaitwa cinematic mode. Hii ni mode ambayo inakupa uwezo wa kurekodi video katika mfumo wa cinematic, na kitu kikubwa ambacho wamekifanya Apple bwana ni kuweka focus nzuri sana, focus ambayo ina shift yenyewe automatic. Kwanza ukiwa unachukua video, kama unamchukua mtu anaongea, focus inatakiwa iwe katika mtu, si ndio? Pale ambapo mtu atatoka katika ile frame ya video, manake ni kwamba atakuwa haionekani katika video. Pale ambapo yule mtu atarudi ndani ya frame ya video yenyewe, automatic inatambua kwamba huyu mtu amerudi, kwa hiyo focus inarudi katika yule mtu. Lakini pia kama unachukua video ambayo kuna watu wawili wamesimama, mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma, focus of course inatakiwa ifocus katika yule mtu ambaye yuko mbele. Ama kama ukishoot na kamera kubwa kama vile labda ni Sony ama Canon, focus unachagua wewe mwenyewe pale ambapo unashoot kwamba focus iwe sehemu gani, yule mtu wa nyuma ama mtu wa mbele. Sasa iPhone 13 na 13 mini kamera zake jinsi ambavyo zimewekewa focus kwenye upande wa cinematic mode ni kwamba ukiwa unashoot video ya design hiyo, unaweza mwenyewe automatic ukachagua pale wakati unashoot kwamba focus iwe sehemu gani, kama vile unatumia tu kamera kubwa kwamba focus iwe mbele kwenye kwa mtu wa mbele ama focus iwe kwa mtu wa nyuma. Lakini pia kama ikiwa focus ipo katika huyu mtu wa mbele, yule mtu wa mbele toa sura yake katika kamera, focus automatic itaenda kwa yule mtu ambaye ameweka sura yake katika kamera. Yani just imagine hii cinematic mode inavyokupa uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Naweza kusema hii ni simu ambayo unaweza ukafanya production kwa urahisi zaidi, yani ukiwa una shoot au ukatoa video ambayo bado iko vizuri, lakini pia bado unapata focus ambayo imetulia. Unajua sometimes ukishoot na simu unaweza ukashoot lakini ukajikuta uko out of focus. Na kitu kikubwa ambacho kimeongezeka katika hii simu bwana ni kitu kinaitwa censorship optical image stabilization. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa katika iPhone 12 Pro Max peke yake. Kamera yake ya wide ndio iliwekewa censorship optical image stabilization. Hii inafanya kazi moja tu, ukiwa unapiga picha ama unachukua video, mkono ukatikisika, bado ile image inatulia kwa sababu ina stabilize yenyewe. Lakini pia kama ukiwa unachukua video kwa kutumia kamera ya wide kwenye simu ya iPhone 12 Pro Max, hata kama unatikisika bado ile picha inatoka ikiwa imestabilize kwa sababu imewekewa censorship optical image stabilization. Sasa hiki ni kitu ambacho utakipata katika iPhone 13 na 13 mini. Tayari zote mbili zimewekewa humo ndani. Kumbuka katika 12 ilikuwa ni 12 Pro Max peke yake ndio imewekewa hiki kitu. Sasa bwana, bei ya iPhone 13 mini inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 699, ambayo ni sawa na shilingi milioni 1,600,000 na zaidi za Kitanzania. Na iPhone 13 yenyewe inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 799, ambayo ni sawa na shilingi milioni 1,800,000 na zaidi za Kitanzania. Hiyo ni kwenye upande wa iPhone 13 mini na 13 peke yake. Na kwenye upande wa storage bwana, sasa kitu ambacho nimekipenda, hizi simu zinapatikana katika storage ya 128 GB na 256 GB. Ila sasa una uwezo wa ku-upgrade, yani ukanunua ile storage mpaka kufikia GB 512. Na kwenye upande sasa wa iPhone 13 Pro na Pro Max zenyewe zinapatikana katika rangi nne. Ipo ambayo ni Rich Deep Graphite, Gorgeous Gold, Beauty Silver na Syria Blue. Hizo ndo rangi ambazo unazipata kama utataka kununua iPhone 13 Pro ama Pro Max. Na zenyewe pia zimewekewa chip ya A15 Bionic. Ila sasa kwenye upande wa GPU, hizi zina GPU kubwa zaidi. Ina GPU ambayo ni 5 core, ambayo ni kubwa zaidi kuliko iPhone 13 na 13 mini. 13 na 13 mini nimekwambia zimewekewa 4 core GPU. Hizi zimewekewa 5 core GPU, kwamba ukicheza game katika iPhone 13 Pro ama Pro Max unaenjoy hiyo picha vizuri zaidi kuliko katika simu yoyote ya iPhone ambayo umewahi kushika mpaka sasa hivi, kwa sababu GPU yake ni kubwa sana. Na uzuri ni kwamba kioo chake pia ni Super Retina XDR ambacho kina nit 1000. Hiki ni kioo ambacho kina mwanga zaidi ya asilimia 25 kuliko iPhone 12 Pro na Pro Max. Yani kwa zaidi ya asilimia 25 hiki kioo kina mwanga ukilinganisha na iPhone 12 Pro na Pro Max. Ila sasa kitu kikubwa ambacho kipo katika display ya iPhone 13 Pro na Pro Max ni kwamba ina kitu kinaitwa ProMotion, ambacho iko sasa kazi yake kina determine refresh rate ya picha. Yani yenyewe refresh rate inahama yenyewe kutoka 10 mpaka kufikia 120 Hz. Pale ambapo utakuwa unatumia hii simu inategemea upo katika sehemu gani. Kama ukiwa katika application ambayo ni kubwa zaidi, yenyewe inaenda inapanda inapanda refresh rate mpaka kufikia 120 Hz. Kama ukiwa katika una matumizi ya kawaida, labda una scroll tu kawaida Instagram, inaweza kashuka ikafikia mpaka kwenye 20 na kitu. Kama ukiwa katika sehemu ya kawaida una swipe tu kuangalia application zako, inaweza karudi refresh rate mpaka kwenye 10. Maana yake ni kwamba hii ni simu ambayo unatumia kwa jinsi ambavyo wewe unataka. Yani ukitumia matumizi ya haraka haraka refresh rate inapanda. Ila sasa zenyewe zina kamera tatu, ni kama vile kwenye iPhone 12 Pro na 12 Pro Max, zenyewe zina kamera tatu pia. Ipo ambayo ni wide ambayo ina aperture ya 1.5, lakini pia ipo ultra wide ambayo ina aperture ya 1.8. Sasa uzuri ni kwamba bado hizi pia zinakupa ruhusa ya kupiga picha katika sehemu yenye kiza, ni kama vile tu kwenye 13 na 13 mini, kwamba zinakupa ruhusa ya kupiga picha kwenye kiza ukiwa na 13 Pro na Pro Max, kwa sababu hizi wide ambazo zipo katika 13 Pro na 13 Pro Max ndio zile ambazo zipo katika 13 na 13 mini. Kwa hiyo zinakupa ruhusa ya kupiga picha kwenye kiza. Sasa hii imeongezewa kamera tatu ambayo ni telephoto ambayo ina zoom mara tatu, optical zoom mara tatu zaidi. Sasa uzuri wa telephoto ya hii simu ni kwamba inaweza kuzoom karibu zaidi, mtu kampata vizuri zaidi kulinganisha na iPhone 12 Pro na Pro Max. Ile telephoto yake ilikuwa ina zoom lakini haizoom karibu zaidi. Yaani ina zoom karibu zaidi lakini bado picha inaendelea kuwa nzuri. La sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu bwana, kwenye kamera ya iPhone 13 Pro na Pro Max imewekewa kitu kinaitwa ProRes. ProRes unajua ni nini? ProRes hii ni aina ya picha ambayo quality yake ni kubwa sana. Inatumika katika movie industry. Yaani watu ambao wanashoot movie huwa mara nyingi wanashoot katika format hii ya ProRes. Hii ni format ya video ambayo yenyewe inakupa ruhusa ya kwenda kuedit hiyo video pasipo kupoteza quality ya hiyo video. Yaani ukiwa unashoot katika ProRes, maana yake ni kwamba watu wengi ambao hata watu wanaofanya music video, nadhani mtu kama Unscanner director na wengine madirector wa video wanaelewa nikisema ProRes format. Ukiwa unashuti picha na ukashuti katika ProRes, sio kamera zote ambazo zina uwezo huo. Just imagine kuna makamera makubwa duniani bado hazikupi ruhusa wewe kushuti ProRes, lakini sasa iPhone 13 Pro na Pro Max zinakupa ruhusa ya kushuti 4K na ikakupa format ya ProRes. Yaani unashuti lakini bado inakupa format ambayo unaweza ukaitoa ukaingiza katika Final Cut ukaedit hiyo video ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajua kweli production, akichukua hii simu akafunga light zake, kama ni mtu ambaye anafanya music video, akakushutia music video kwa iPhone 13 Pro na Pro Max akaedit ikatoka ikawa kali zaidi kama mtu ambaye ameshuti na Red, kwa sababu ya hiki kitu ambacho amekiweka ProRes. Hii ni format ambayo inakupa ruhusa ya kuifanya video kitu chochote kile ambacho unataka pasipo kupoteza quality ya hiyo video. Hii ndio sehemu ambayo iPhone wametisha zaidi. Just imagine unashuti 4K lakini bado unapata format ya ProRes. Nadhani watu wengi hawaelewi maana ya ProRes. Nitamtafuta mtu kama Unscanner nikae naye nipige naye story aelezee kiundani maana ya ProRes format, and then nitakuletea hiyo exclusive pale ambapo nitampata Unscanner. Ila sasa kwenye upande wa bei, iPhone 13 Pro inaanza kwa kuuzwa kwa dola 999 ambayo ni sawa na kusema dola 1000. Hii ni sawa na shilingi milioni 2.3 na zaidi ya Kitanzania. Na kwenye upande wa iPhone 13 Pro Max inaanza kwa kuuzwa kwa dola 1099 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2.5 na zaidi ya Kitanzania. Na kwenye upande wa storage, iPhone 13 Pro na Pro Max inapatikana katika 128, 256 na 512 GB. Ila sasa unapewa ruhusa ya kuupgrade mpaka kufikia kwenye terabyte 1. Hiki ni kitu ambacho hakikuwepo before. E bana, mpaka hapa nimekupa kidogo tu introduction ya simu mpya kutokea Apple, iPhone 13, 13 mini, 13 Pro na Pro Max. Na of course subiria pale ambapo simu itatoka, watu watashika mikononi, watu watafanya review, watu wata unbox, inakuja na kitu gani. Kuna vitu kibao ambavyo bado hujavifahamu kuhusiana na iPhone 13. Kwa hiyo usirizike kudhani ya kwamba tayari umeifahamu simu mpya kutokea Apple. Bado kuna vitu vingi sana vya kukuambia. Endelea kukaa na mimi, hakikisha umesubscribe, umeturn on notification, umeshare na wenzako, umewaambia kwamba Tanzania number one tech guy Snash tayari ametoa introduction ya simu mpya kutokea Apple. Bana, asante sana. Hakikisha unacheki na mimi kwenye Instagram natumia Snashtz, Twitter Snashtz_, usisahau kwenye TikTok natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Hakikisha unashare na wenzako pia. Bana, asante sana.
For the first time, you can shift the focus automatically while you shoot or even afterwards. And all in Dolby Vision.